Mambo vipi? Natumaini we ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya, niko poa kabisa. Karibu tena katika channel pendwa ya StewaTv. Kama bado hujasubscribe, namba bonyeza alama subscribe, kisha weka alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata kila update yetu ya michezo tutapokuwa tunaiweka. Kwa sasa niko hapa, nataka nikakuletee kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Bravos hawa katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Mchezo utakaopigwa tarehe 27 mwezi wa 10 majira mchezo utakaopigwa tarehe 27 mwezi wa 11 majira ya saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama tunavyojua, siku hii itakuwa ndio siku ya kwanza ya Simba kuweza kwenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi kuelekea kuitafuta fainali hiyo. Katika mechi za awali Simba Sport Club amekuwa na mwendo mzuri akiwa kwenye mechi tatu zilizopita ameweza kupata ushindi kwa 100% akiwa ameshinda mechi zote tatu za hivi karibuni. Hivyo basi Simba Sport Club inaweza ikaendeleza ushindi wake kutokana na hichi kikosi ambacho nitaenda kukutajia. Kama tunavyojua kwa sasa Simba Sport Club ina kikosi kipana na kocha Fadlu Davids amekuwa akifanya panga pangua na akiwapa nafasi wachezaji wote waweze kucheza katika baadhi ya mechi. Hivyo basi hii inaonyesha kwamba Simba Sport Club kwa sasa kikosi chao kiko vizuri. Sasa nikakutajie kikosi kitakachokwenda kuanza siku ya mchezo huo, ambapo golini ambaye namba 1 anakwenda kusimama Kamara Musa Kamara Pinpin, wengi wanapenda kumuita Spiderman, ataenda kusimama kama namba 1, huku namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kapteni huyu wa timu. Namba 4 atakwenda kusimama Chamou, na namba 5 atakwenda kumaliza Che Malone Fondoh. Hiyo itakuwa ni safu ya mabeki. Namba 2 Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Chamou na namba 5 atakuwa Che Malone Fondoh. Tukitoka hapo tunakwenda namba 6. Namba 6 atakuwepo Fabrice Ngoma ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akipata namba ya mara kwa mara mara baada ya Kagoma kuumia, na moja kwa moja aliweza kuingia mchezoni na kuweza kumshawishi kocha, na katika mechi kama tatu za mwisho Ngoma alikuwa anaanza, na mechi hii atakwenda kuanza. Namba 6 atacheza Ngoma. Namba 7 atakwenda kusimama Chasambi ambaye naye amekuwa na mwenendo mzuri na amekuwa ana ubora zaidi sana katika mechi kadhaa zilizopita. Namba 8 atakwenda kusimama Fernandez Mavambo, mkata umeme huyu ambaye naye ana ubora mkubwa sana na mwendelezo mzuri sana. Hivyo namba 8 atasimama Fernandez. Namba 9 atakuwepo Leonel Ateba Mbida, naye amekuwa na mwendelezo mzuri kama tunavyojua, mechi ya mwisho ameweza kufunga kwa goli la penalty na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Pamba. Kwa hiyo ataenda kusimama kama namba 9. Namba 10 atakwenda kusimama Awa, huyu ambaye kwa sasa anaongoza kwa assist, tunaweza kusema ndio kiungo bora mchezeshaji mpaka sasa akiwa na zaidi ya assist 5, ana zaidi ya magoli 4. Atakwenda kusimama namba 10, ataenda kucheza Awa. Namba 11 atakwenda kumaliza Kibu Dennis Prosper. Namba 11 atakwenda kumaliza Kibu Dennis Prosper ambaye naye amekuwa na mwendelezo mzuri hasa katika hizi mechi za kimataifa, amekuwa akionyesha ubora mkubwa sana na kuisaidia timu ya Simba Sport Club kupata matokeo. Hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha Simba Sport Club. Namba 1 Musa Kamara, namba 2 Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Chamou, namba 5 Che Malone Fondoh, namba 6 Ngoma, namba 7 Chasambi, namba 8 Fernandez Mavambo, namba 9 Ateba, namba 10 Awana, namba 11 Kibu Dennis Prosper. Wachezaji wa akiba watakuwepo Ali Salim Katoro, atakuwepo Hamza, atakuwepo Valentini Nouma, atakuwepo Omari, atakuwepo Mzamiru, atakuwepo Okejepha, atakuwepo Mukwala, atakuwepo Valentino Mashaka, atakuwepo pamoja na Awesu Awesu. Hao watakuwa ni wachezaji Ambao watakuwa katika benchi kama wachezaji wa akiba. Simba Sport inaenda katika mchezo huu ikiwa ina matarajio makubwa ya kushinda, na kikosi cha Simba Sport Club ndicho kitakachokwenda kuamua ushindi wa mchezo huu wa kwanza kabisa katika hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Wewe kama mdau wa Simba Sport Club au mdau wa michezo Tanzania, unaonaje kikosi hichi cha Simba Sport Club? Je, wataweza kwenda kufua dafu kwa Waangola hawa Bravos na kuweza kuibuka na ushindi? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment, au kama una kikosi ambacho unaona kingefaa kianze, basi kipangilia hapo kwenye comment, nasi tutakipitia na kuona mawazo yako. Tumacho tusubiri siku hiyo, tutajua nini kitatokea baada ya dakika 90 na baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.